Naam, nadhani tumeshuhudia michezo ya ligi kuu ikifanyika tamati hii leo baada ya Yanga kushinda goli 1-0 dhidi ya Coastal Union, lakini jana tulishuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Namungo wakaibuka na mabao 3-0 na mpira mwingi sana na rotation ambayo ilifanyika. Tupo na Rauzinho kufanya tathmini ya mechi hizi kubwa ambao wawakilishi hawa wanatuwakilisha katika barani Afrika na East Africa kwa ujumla kwa kupitia michuano ya Kafu, na hao ndio tegemezi Tanzania. Tunatathmini ili kuwapa makosa yao waweze kujua wanabadilika vipi kuelekea katika michezo yao mingine. Tuanze na mchezo ambao ulianza au uliopigwa pale siku ya jana uwanja wa KMC, Simba kushinda kwa mabao 3-0 dhidi ya Namungo. Tupo na Rauzinho atatupa tathmini hiyo. Rauzinho, mambo vipi?
E bana, safi. Ishu vipi?
Kama kawa.
Tushukuru alhamdulillah. Mambo anasemaje?
Safi, nadhani tumeshuhudia mchezo wa jana wa Simba, rotation aliyofanya kocha Fadlu. Kwa wewe una maoni gani, unashauri vipi na nini walichokifanya kuongeza katika mchezo huo? Tuanze kuzungumzia mchezo huo kabla tujafanya tathmini kuelekea michuano mikubwa zaidi ambayo inawafuatia Simba mbele.
Nilishaongea kwa kikosi cha Simba cha sasa hivi huwa wachezaji wanapishana ubora au asilimia 5 mpaka 2. Nikimaanisha kwamba kikosi cha sasa hivi ni kizuri na vikosi vya sasa hivi anayotoka na anayoingia ni vile vile tu, kwamba hakuna utofauti. Kama utofauti upo ni kwa asilimia chache. Ya jana kocha Fadlu David alifanya rotation, na ukiangalia tuna mechi consecutively kama sita ambazo zinapishana walau siku tatu 3 kwa 2. Kwa hiyo lazima kwa ligi yetu hii na watu kukamiana huku, lazima kuna wachezaji wapumzishe. Ukiangalia majeruhi sasa hivi anatoka wingi, na ukiangalia bado ile physical fit au fitness, bado Simba kuna baadhi ya wachezaji bado hawakuingia vizuri. Kwa maana unakuta Joshua Mutale ameanza lakini hakuweza kumaliza. Awesu Awesu naye alipata moyo nini, kifua ikawa kinamuuma akatoka. Umeona hata mechi ulizoziona nyingine zilizopita za dabi kulitoka wachezaji wawili, alitoka Yusuf Kagoma na Abdulrazak. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba amefanya jambo zuri kufanya hiyo rotation, na hata mechi iliyopita tuliyocheza na nani ya Tanzania Prison, alifanya rotation nzuri sana ya wachezaji, na rotation yetu imeleta matunda kutokana na muda mwingi kwenye kiwanja cha mazoezi.
Tanzania Prison.
Kocha Fadlu alijitahidi kuwaweka uwiano sawa kwamba first 11 yake haikuwa sahihi, haikuwa ana first 11 ya usahihi, kwamba kusahihi kumaanisha kwamba ana first 11 hii, unajua kwamba kila siku watacheza wachezaji hawa.
Ndio.
Lakini kwa kile alichokifanya ni kwamba sina first 11, lakini nina wachezaji ambao ninaweza kutumia kwa wakati wote, kwa muda wote. That's why ukaona juzi wamepangwa kina Fabrice Luamba Ngoma na Dono Okejepha wamefanya vizuri, na jana uliwaona the same wamepangwa Dono Okejepha na Fabrice Luamba Ngoma, baadaye akaingia Mzamiru, akaingia na Debora Fernandes. Kwa hiyo kwangu mimi ni rotation nzuri na wachezaji wameonyesha kiwango cha hali ya juu, hakuna mapungufu, na wamecheza kutokana na maelekezo ya kocha aliyowataka.
Na wengi sana wanatamani kuona komenti yako kuhusu Mukwala kupewa nafasi jana. Tumemwona anajeka kwenye space, lakini changamoto inakuwa kwenye kufinisha. Nini kocha afanye kumsaidia mchezaji huyu apewe game zaidi au vipi?
Kupewa game zaidi ni kitu cha muhimu, alafu na isitoshe ujue benchi ni benchi. Bado Mukwala hakupata ile confidence, bado ana pressure ya mashabiki wetu na bado ana pressure ya ligi yetu. Lakini atakapofunga goli mbili tatu na atakapotoa hizi assist zitamjenga ile confidence na mwalimu kumpa full match kama hivyo alivyompa jana, dakika 90 nzima alicheza. Kwa hiyo amejitathmini kwamba sehemu gani makosa nimefanya, kwa sababu ukiangalia kwa mechi ya jana angekuwa ni mtulivu tungepata goli zaidi ya 4, tungepata hata goli 5 ile mechi ya 6.
Ndio.
Kutokana bado hakuwa na ile uharaka kama mwenzake huyu nani Christian Ateba, ya Leon Ateba, na kwa sababu ukiangalia Leon Ateba anapopata nafasi ni upesi kugeuka na analishambulia sana goli.
Naam, jana aliona tena.
Na pia ukiangalia kwa Dese Mukwala ni mzuri sana akitokea Right wing.
Na unamsifia sana.
Nadhani Na akiwa na Mukwala namsifia sana, na hiyo ipo siku tu watu watakuja kuniambia kwamba ulisema Mukwala ni mchezaji mzuri. Na ukiangalia alitokea pembeni akatengeneza shambulio ambao Jean Charles Ahoua magician akaenda akafunga goli kubwa ambalo ni assist. Alitani kama anadaka kwenda kushoto, akatani kulia, akaenda nayo akapiga cross. Kwa hivyo tunavyomzoea Dese Mukwala akicheza hata kwenye timu ya taifa ya Uganda huwa anatokea pembeni. Kwa hiyo kocha Fadlu pia hawezi kumtumia kama anacheza na double striker akiwa anatokea pembeni. Dese Mukwala ni hatari na ni mzuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi Mukwala bado ni mchezaji mzuri, tumpe muda atakuja kufanya mazuri zaidi.
Atakuja kufanya mazuri zaidi. Mabadiliko yalifanyika, akaingia Jean Charles Ahoua baada ya kushinda goli, lakini watu wanakuambia ameshinda sawa, lakini performance yake bado kuna vitu anakosa wana Simba wanavyovitamani. Ahoua, hebu mumzungumzie kidogo na kocha amfanyie nini ili mradi mchezaji huyo aweze kuwa wana Simba ambao wanatamani kuwa.
Sio na Simba, ni wachezaji wa Yanga ndo wanatamani wao mchezaji wetu wanampa sifa mbaya, kwa sababu Jean Charles Ahoua mpaka sasa hivi ameshiriki goli 7 ambazo assist 4, goli 3. Hebu niambie ni mchezaji gani wa ligi yetu ambaye amefanya kitu kama hicho? Jean Charles Ahoua ukimwangalia ndani ya uwanja unahisi kama ni mchezaji ambaye hayupo, yaani afanyi majukumu yake yanayotakiwa. Lakini kwangu mimi kwa kumchambua Jean Charles Ahoua na ufundi wangu niliokuwa nao, ni mchezaji ambaye tunapopokonywa mpira anafanya pressing za juu na anakava nafasi zake, na tunaposhambulia anatengeneza sehemu za kupata mipira na anatengeneza nafasi ambayo itamtengeneza yeye kutoa assist au kufunga goli. Nadhani mkimwona au akishika mpira huwa anapiga pasi ambazo zinaweza kutengeneza magoli ambayo ni assist au anaweza yeye kufunga. Na tunapo kwenye mpira unamuona kama hayupo, lakini anafanya pressing ya juu. Hiyo ndio kazi ya Ahoua, anacheza kutokana na nini? Na maelekezo ya nani? Ya mwalimu anayotaka. Kwa hiyo wao watu wengine wanataka nini? Jean Charles Ahoua anatimiza kile anachokitaka, ila ni kwamba bado haja imaster hii ligi yetu, na bado hajajua kwamba ligi yetu inaendelea ina nini, ikoje ule uzoefu. Na imani akipata huu msimu, nusu msimu tuseme mechi za kwanza, ndio akija mzunguko wa pili atazidi kuimarika na atazidi kuzoea nini, kwa sababu ligi lazima uizoee, alafu na mchezaji unaingia kidogo kidogo, na kama hivyo mwalimu bado anazidi kuitengeneza timu. Kwa hiyo kwangu mimi Jean Charles Ahoua bado ni mchezaji mzuri, na mpaka ukawe MVP wa Ivory Coast, Costa de Marfil, huwezi kuwa MVP wa Costa de Marfil kiurahisi. Lazima uwe mchezaji umepontiwa, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi Jean Charles Ahoua bado ni mchezaji mzuri na atazidi kuonyesha vizuri zaidi, na hao wanaosema kwamba bado hayupo kwenye asilimia wanazozitaja ni kweli hayupo kwenye asilimia, lakini sio kwa hivyo wanavyomfikiria. Kwa sisi bado kiwango chake kwa asilimia 40, akifika 100 yuko 40 kwa vile ameshiriki kwenye goli 7, lakini akifika 100 maana yake anaweza kuwa hata top scorer na MVP. Kwa hiyo tusubiri tu muda ukifika mambo ataongea.
Naam, tumeona rotation ambayo imefanyika na kocha Fadlu, na hii imetokana na ratiba ya mfululizo ambayo imewekwa na wadhamini wa ligi na ligi yenyewe TFF, kutokana na michuano ambayo inafatana kwa mwaka huu ili mradi umalizike kupinduka mwaka mwingine. Hii ndio imemsaidia kocha Fadlu kuwazindua wachezaji wengine kama kina Chasambi ambao walikuwa hawapati nafasi, tukawaona na tumeona wakiingia wanapata nafasi nyingi. Kwako wewe una neno gani la kutia?
Simba yetu wa sasa ni Simba ile ambayo tunayoitarajia, ni kwamba ukiwa benchi, ukipata nafasi tu labda ukaumia au umetoka nje kibahati mbaya, performance yako ipo vizuri, anayoingia itegemea kwamba akicheza mechi moja lazima ataonyesha na yeye mechi ijayo anapangwa. Chasambi alionyesha vizuri mechi ya Prison, anacheza vizuri. Leo amemweka mbao ndefu Dun Barua, ameanza yeye mechi ya jana. Kwa hiyo ni kwamba tunahitaji wachezaji wa Simba wa kwamba hakitoka mtu yule ambaye yuko benchi hatumfikirii wala tulalamiki wala hatuna hofu. Ndio hiyo Simba tunayotaka sisi. Kocha Fadlu alisema nipeni wiki 6. Akapewa wiki 6 zikafika, na hii mwezi unakwenda wa pili. Kwa hiyo ile programu yake na ile nini yake nadhani vijana washaanza kuifanyaje? Kuifahamu. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba ameitengeneza timu nzuri na anazidi kutengeneza timu nzuri. Project yake ni nzuri, ndio maana unakuta sasa hivi Simba yeyote atakapopata nafasi anacheza. Awe Manula, awe Alisalim, awe Abel, awe Chimalon Fondo, awe Brazake, awe Karamo Shabwa, awe Valentin Nouma, awe Kijiri, wote wanacheza the same. Kwa hiyo kwangu mimi sina tatizo wala sina doubt, mwalimu ametekeleza kila anachokitekeleza na tunamsikiliza na tumuingie kwenye majukumu yake.
Naam, kuna moja ya comment ambayo nimeweza kuisoma ya shabiki wa Simba akasema gari limewaka, Simba ashinde yoyote, asimtegemee mtu ili mradi aweze kufanikiwa mbele, wataweza kuconsist magoli mengi zaidi. Kwa kauli hii nimeona kama ina mantiki, kwa wewe unaweza tukaizungumzia vipi?
Ya sisi hatutaki kuminyana kwamba tuwape posho marefa au tupangie matokeo. Sisi tunatumia jasho letu, tunataka kushinda kihaki na tucheze mechi zetu. Huwa si hatuangalii mechi za mtu. Kwa hiyo sisi tukishinda tu zile mechi zetu, kwamba tuna uhakika 100% ya kwamba ubingwa ni wetu na magoli ni mengi, kwa sababu mpaka sasa ni timu yenye magoli mengi almost 13 kama sijakosea.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu nyingine hizo ambazo zinazofuatia na ziko juu hazijafikia Simba mpaka leo kwa magoli. Kwamba ninachomaanisha kwamba Simba aendelee ile consistency yake ile ile, mwendelezo wake ule ule wa kushinda na kufunga na idadi ya magoli mingi, na imani tu watapata kile wanachokihitaji kwamba kuwa nafasi ya kwanza, kwa sababu kwa mechi zilizobaki kama unashinda zote una priority kubwa kufanyaje kuwa bingwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba Simba aendelee tu consistency yake ile ile na aendelee ku keep effort na wachezaji pia, Mungu ajalie wasipate majeruhi, tutakuwa na Simba nzuri na pia tutawakilisha kwenye mashindano ya kimataifa. Na lengo la Simba sio kushinda ligi kuu, lengo tupate CAF Confederation Cup, kwa sababu maligi kuu tunayo, tupate dhamira yetu tunayohitaji. Tunataka ushindani wa kupata yale makombe, na Simba huwa siku zote ndio mwanzilishaji wa vitu, ameanzisha vitu vingi na wengine wamefuata. Kwa hiyo sisi tunataka kuanzisha kupata kombe la CAF Confederation Cup, alafu wengine watafuata. Kwa hiyo kwangu mimi Simba the best.
Is the best. Kwa uchezaji ambao tumeona wa Simba mpaka sasa hivi na mabadiliko baadhi anavyofanya kocha, wanaelekea katika michuano ya shirikisho na kundi tumeliona, na wenyewe wanajiimarisha, japo kutakuwa kuna nafasi ya dirisha dogo kusajili. Nadhani ni mwezi wa 11 kama sio kabla ya kuanza mwezi wa 11 dirisha linafunguliwa.
Mwezi wa 11.
Unafikiri Simba wafanye na wafanye marekebisho sehemu gani, na nini kocha Fadlu sasa hivi anabidi afanye kuelekea katika michuano hiyo na kumaintain michuano yote ligi kuu, lijaanza shirikisho la hapa la Azam?
Midfield mwenye haiba kama Faisal Salum Feitoto. Midfield anaweza kushambulia, anaweza kupeleka mashambulizi kwa kasi, mwenye nguvu, anaweza kupiga mipira mbali. Kwa sababu Jean Charles watu naye, lakini yeye huwa ni na anacheza sana kuliko ile kasi. Kasi yake iko slow but sure. Lakini tupate midfield wa namna hiyo, yani mwenye kasi ambaye anajua kukaba, anajua kupeleka mashambulizi na anajua kupiga mipira mbali na faul. Na pia tupate winga ambayo sio lazima sana kwa sababu tunaye Kibisawala Elie Mpanzu, lakini tupate winga ambayo endapo akipata majeruhi Kibisawala au Joshua Mutale au Kibu Denis akipata majeruhi, tunajua tunaye nani?
Ndio.
Tunaye winga ambaye ataweza kukava pale katika nafasi zote mbili. Cha nne cha kumalizia, pia tupate beki wa fullback wa kulia ambaye atakuja kumsaidia Shomari Kapombe. Tunajua Kijili upo, lakini bado consistency yake sio nzuri sana. Tupate beki mzuri professional, au hata kama wa ndani ya ligi yetu ni Mtanzania, lakini awe ni mwenye haiba Shomari Kapombe bora, au awe karibia na kumpita au awe amempita Shomari Kapombe, tuweze tumweke pale aweze kusaidiana na Kapombe au hata kimataifa. Kwangu ni sehemu muhimu sana hizo nne za kurekebisha, kwa sababu sehemu nyingine naona ziko vizuri. Ukija kwenye upande wa left back na Valentin Nouma yuko full compact na Mohamed Hussein. Ukija pale katikati kwa Debora Fernandes Mavambo, no doubt kuna Fabrice Luamba Ngoma, kuna Mzamiru Yassin kiungo punda, pale chini kuna Kagoma. Kwa kwangu mimi hakuna shida. Ukija kwa mbele pale Jean Charles Ahoua, ukija pale kwa striker Christian Leonel Ateba Mbida na Mukwala. Na pia vizuri zaidi pia kuna eneo pia nimelisahau, tukipata striker ambaye pia mwenye uchu wa magoli, mwenye kumtia kashikashi Ateba, kuona striker wawili, kwa sababu kuna muda pia tunaweza tukaua kununua tunaweza tukaua kununua winga moja, Mukwala akawa anachezea pembeni.
Kwa vipi?
Ni mzuri sana na ameonyesha, anaonekana akitokea wingu ni mzuri sana kuliko akikaa center forward.
Ndio.
Hayo ndio ushauri wangu wa Simba kuongeza watu.
Naam, kwa kocha mbinu ambazo anazitumia watu wamekuwa na mashaka nayo wakisema mbona kama kuna muda ana maintain game anakuja kuharibu kwenye sabu kama hajaijua bado timu.
Kwa kocha unaweza ukaongeza kidogo ufundi wako hapa, namna Simba ili wa namna gani wafanye ili kuweza kumaintain mashindano haya makubwa.
Namna ya kufanya ni kocha aweze benchi yake ya ufundi Matola, kwa sababu wewe hii ligi unaifahamu na wewe pia ni mmoja ya benchi la ufundi lako, awe anamshauri sometime, kwa sababu sababu nazo zinaweza zikatukosti kama mechi ya Coastal Union, hata mechi ya Yanga, yale majeruhi mawili ya Kagoma na Abrazaki alitukosti, kwa sababu na imani angekuwepo ile mechi ingezidi kuwa ngumu, hata mtani tungempasua. Lakini kwamba kocha awe anaangalia ikiwa game ni tough, ikiwa ameimiliki, hakuna ulazima wa kutolewa wachezaji, maana Debora ni mtu ambaye anaweza kuzunguka uwanja mzima, na ukiangalia midfield zetu ziko vizuri. Kuna muda Mutale anawashawishi mabeki wa timu pinzani wasipande. Kwa hiyo unaangalia kama unamtoa Mutale unamuingiza mtu ambaye kasi yake ni ile ile ya Mutale au zaidi ya Mutale. Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia, asifanye hesabu, tuangalie hesabu za muhimu zikoje. Lakini kutokana na wachezaji watu wazuri, kila anayeingia pia ni mzuri. Alhamdulillah kwamba sio mbaya sana, lakini kuna muda napo mpira unajua kuna muda utamiliki, kuna muda utamiliki mwenzako. Kwa hiyo mtu anaangalia ule udhaifu wako uko sehemu gani na yeye ili aweze kufanyaje kukuadhibu. Kwa hiyo muda mpira tu watu wasidoubt sana, kwa sababu mpira ni jambo la kupokezana. Ingekuwa mtu anacheza muda wote vipindi vyote ingekuwa hamna ladha ya football.
Hamna ladha ya football kwenye ligi sasa hivi. Kwenye lani bado mnajiweka kukimbilia ubingwa baada ya kupoteza ule mchezo mmoja na draw moja. Hii unaiongelea vipi kwa upande wako kwamba Simba bado waendelee tuweke kwenye lani za ubingwa au vipi?
Mpaka sasa rana ya ubingwa ipo kwa Simba kwa sababu kutokana na bado pointi 5 sio nyingi. Mtu alikuwa na pointi 12 lakini alishawahi kupita. Kwa hiyo kwa pointi 5 si nyingi. Mtani aki draw moja au aka draw mbili kwake itakuwa nini? Ni kwamba atakuwa ni amefanyaje? Ameacha pointi naye. Kwa hiyo kwangu mimi sioni tatizo wala sioni wasi. Ni kwamba tucheze tu mechi zetu tushinde, tutakapokutana naye tukimfunga sisi tumepunguza gap. Atakapo draw amepunguza gap au atakapofunga hawezi kucheza mechi zote asifungwe. Na sisi tujitahidi kuto kupoteza nini mechi. Kwa kwangu mimi Simba bado ana muda na anaweza kutetea ubingwa wake.
Anaweza kutetea ubingwa wake. Bwana Lauzinho, hii nikiwa ni session ya kwanza tukiongelea kuhusu masuala mazima ya Simba, wafanye nini, waelekee vipi ili mradi kuweza kuendelea katika michuano na kufanya vizuri zaidi katika marekebisho sehemu ambazo tumeweza kuzitaja. Wakata mwanangu, tuendelee. Ulikata, nilikwambia kata. Yanga wamepata ushindi dhidi ya Coastal Union bao 1-0 kutoka katika mchezo uliopita kupata bao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania, na leo wamepata goli 1-0. Kwa mwenendo wa Yanga na jinsi unavyoona inavyocheza, unawasifia wapi, unawapongeza wapi, lakini pia sehemu gani ambao wanakosea uweze kuwarekebisha?
Actually siwezi nikawasifia Yanga na sijakiona cha msingi ambacho alichokicheza kutokana na magoli yenyewe kama unavyoona. Goli la offside, na endapo timu pinzani angefanya kitu kama hicho, wale vierere wangepiga kelele wakawapangia mpaka Azamu cha kuongea na vitu vingi, lakini tujitahidi soka letu tujizidi kuliimarisha lifike mbali. Lakini matokeo hayo ligi itarudi namba 10. Simba kapata nguvu nyingi, kafanya nguvu nyingi ya hii ligi kuipeleka juu, lakini sasa hivi inavyoelekea watakuja kuifanya hii ligi ishuke, kwa sababu watu wengi wanatuangalia, na ukiangalia hata hivyo maarifa yetu, ndio maana hawapatagi opportunities za kwenda kuchezesha tournament kubwa kama AFCON, ni makombe ya COSAFA sijui nini haya. Hawapati opportunities hizo kwa sababu haya mambo ya nini ya nani nani Yanga fulani nini. Wewe for example mchezaji anakuja anamkemea kocha, anamkemea nani referee, anapigwa kadi, anaanza kutukana tukana, na alikuwa anastahili kabisa di kadi ule nani Khalid Aucho, lakini watu wanachukulia poa kwa sababu ni timu gani? Ni timu ya maelekezo, timu ya Yanga hiyo, nyuma mwiko. Lakini hii hatuendi kokote kwa mpira wetu wa Tanzania. Sijaona kitu alichokicheza leo zaidi ya goal offside na mpira wao ajabu ajabu. Au na kwa sababu wao mpira wao mpaka wapate kiwanja kizuri, kwenye viwanja kama vile hawezi kucheza.
Kwa hiyo unataka kusemaje kwamba Yanga hawana mpira mzuri, wanabebwa au vipi kauli yako?
Kwa mpira mzuri ni sio Yanga hii ya sasa hivi. Consistency yao wenyewe tunaona inabadilika, hata the way wanavyopata magoli, upataji wao wa magoli pia ni watofauti sasa hivi, ni wa kutumia effort nyingi na magoli pia idadi yao pia wamepunguza. Ni watu walikuwa wenyewe jiita wa tano tano, sasa hivi naona kimoja moja pia kishukuru Mungu kwamba ujue kwamba ile consistency inapungua na ule uwezo tunaofahamu wa Yanga kidogo, at least naweza nikasema msimu uliopita ina nafuu kuliko hii ya wastaafu. Kwa hiyo hii ya wastaafu kidogo ina matatizo, na ndio maana hata ushindi wao wanaopata kwa dhulma, ushindi wao mpaka mtu achezwe rafu, ushindi wao papatu papatu, ushindi wao mipira imetoka nje, watu wanafunga magoli hivyo, lakini sio yale magoli yake kama jana aliyofungwa. Goli la kwanza umeona la Simba Sports Club, goli limetengenezwa mipango mipango mipango, anaweka kambani Shomari Kapombe Baba Esther, mipango mipango, Dese Mukwala anapiga chaza oa jeupe linaonekana, pasi imepigwa na Christian Leonel Ateba Mbida, Debora Fernandes Mavambo disconnector kaeka waya, waona kabisa magoli, timu inatoka kufungwa inafurahi. Lakini makando makando nyuma mwiko, timu inatoka kufungwa inalalamika offside. Kwa hiyo mpira wetu hatufikishi kokote. Nasema tu Yanga hakuna timu pale, na itaenda kutuaibisha kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Kwa mpira wao unavyouona na michuano ambayo walikuwa nayo inawakabili, lakini pia Gamondi na mbinu zake, ni wachezaji aliokuwa nao ndo wanamfelisha au yeye mwenyewe mbinu zake anashindwa kuzitumia, na tumeona akitumia mbinu zake zinafanikiwa kwa kiwango kikubwa katika kompia mwaka jana na mwaka huu.
Niseme tu kocha wao ni mzuri kusoma mbinu na kubadilisha mbinu ikiwa mpira unaendelea, ila wachezaji wake watakuja kumwangusha, na hili nawaambieni, kwenye hii CAF Champions League watakuja kutuaibisha kama Azam walivyofanya kutoka kwenye preliminary stage. Atakuja kutuaibisha nyuma mwiko kwa sababu atakutana na timu ni nzuri. Wao wanawapa, kuna waandishi tu mchora mchora wanawapa vichwa kwamba wao timu linalokutana sijui na nyuma mwiko sijui wanaona sijui kundi la kifo. Hakuna kundi la kifo. Wao ndio watapata hicho kifo kwa sababu ukiangalia sijaiona nyuma mwiko ile ambayo ilikuwa ina consistency nzuri msimu uliopita kama hii. Hii ni mbovu. Hii wastaafu wamejaa wingi, hii kujuana kwingi, hii kocha anasajili wachezaji ambao hata hawataki, wakina Baleki hao wameingizwa pasi na matarajio ya mwalimu, wazee wakina Chama hata walimu hakuwahitaji. Mwisho wa siku unakuja mpaka wakina profesa mnaweka nje wakina nani. Kwa hiyo niseme tu hakuna timu pale, watakwenda kutuaibisha na watakwenda kufungwa huko, waje kulalamikia, oh, Simba anacheza mechi zetu, tukicheza uwanjani huku sijui hatushindi. Ndio kinachoelekea sasa hivi. Na kitakuja kuelekea na mtakuja kuniambia mwezi wa 11 si mbali. Na kundi lilikuwa nayo watu wanachukulia simple, lakini sio kundi simple.
Kwa uzuri wa Yanga uko wapi, lakini ubaya uko wapi?
Uzuri wa Yanga upo kwenye kupewa matokeo ya bure na kupewa sadaka za matokeo. Huo ndio uzuri wake wa kubebwa. Lakini ubaya wake ni kwamba fitna nyingi, ushirikina umeweka mbele na timu yao kucheza ni pasi na yani ile tuseme yani haieleweki. Huo ndio ubaya nini ndio ubaya wa Yanga. Ni kwamba timu yao hivyo mauzauza. Kwa hiyo mimi sioni kitu chochote cha maana wanachocheza. Ni bali zaidi shairi ni kwamba hakuna timu pale ya kwenda kushindana CAF Champions League. Mimi nawaambieni na leo mtakuja kunikumbuka. Wale nyuma mwiko hakuna timu ya kuja kucheza nini CAF Champions League pale. Wataenda kutuaibisha na wazee wao. Na huyo kipa na pale, na I promise you next year, next season hakutakuwa na wachezaji wale unaowaona, wote watakimbia wale. Na hawa wazee wao waliobakisha watakuja kuwaimba vibaya.
Naam. Na tumemwona rais wao akiwa katika vilele kule vya CAF, mkutano wao mkuu. Unafikiri injinia afanye nini kufanya kwenye usajili hii kuboresha kikosi chake sehemu ambayo zina mapungufu?
Yeye anachokifanya tu kule, kwa sababu nyewe mjui, yule kaenda kule apate connection za watu afanye biashara zao. Yule ni mfanyakazi wa GSM. Kwa anachokifanya yeye ni kudili na kazi ya bosi wake, sio Yanga. Kwa hiyo kule CAF wanaenda kutengeneza connection ili kufanya biashara zao zifanyike, lakini sio kwa sababu kusema soka la Afrika jalipeleka kokote. Hakuna mafanikio aliyofanya kwamba kulinua soka letu.
Zaidi ya Simba walishafanya vitu hivyo, na ndio maana soka letu linatambulika. Na yeye ametokana na kutambulika kutokana na Simba imefahamika na ikaja timu yake ikaja kunyanyuka, ndio sasa hivi imecheza robo finali ndio inafahamika. Lakini hakuna cha maana anachokifanya. Kwa hiyo yeye tu anachotakiwa adili tu na wale wazee wastaafu asiwaongeze, asikilize proposal ya kocha. Kocha anataka wachezaji gani, lakini yeye akiendekeza kwamba ile uhamasa au nini ule sijui sasa hivi nao wadanganyana nao nini vishankuda wenzao kwamba sijui msimu huu tutasajili mchezaji ambaye alicheza dabi. Hamna uwezo wa kucheza kununua mchezaji wetu akiwa yupo under 20 au under 25. Debra, niwaambie tu kweli, Debora wasijihangaishe. Debora Fernandes Mavambo ni mchezaji mkubwa na hawezi kumnunua na hawana hela hiyo. Na pia mchezaji yule ana nini? Ana mkataba miaka 3. Kwa hiyo asubiri ikifika 2055 kishapata mafao yao ndio amsajili pale. Aje auze jezi na vikombe vya bosi wao basi. Lakini kwa uchezaji mpira sasa hivi watuachie. Sisi yule tutoka tumlelee kijana wetu, tumpeleke Sweden au tumpeleke Ufaransa huko kwenye ligi kubwa. Tatizo Simba sisi tunawasaidia wachezaji, tunawatambulisha, wanafahamika, tunawauza. Leo hii unaona wachezaji wametoka pale timu wameenda kucheza, wametengeza status, wameenda timu kubwa. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inafanya wachezaji waende status kubwa. Ndio maana nimemshauri sana Feisal Salum Feitoto aje Simba ili kari yake ikue, aende zake timu za nje huko, aidha ni South Africa au ni nini Inglaterra, aende zake au ni Ureno, ni Sweden, ni Denmark, enda akacheze ligi hizo kama kina nini Novatus Dismas Miroshi, lakini asingangane na hao huku nini Tanzania watamroga nyuma mwiko hao, watampiga majuju sana ashindwe kucheza mpira wao. Kwa hiyo yeye aenda kuangalia mambo ya nini, mambo ya mbele. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba Yanga hawana mpira wa kutisha, Yanga ni wa kawaida. Ni hii udhamini wao ndio unaowabeba, ndio maana wanaonekana.
Sio kama unaonea wivu eh?
Papa sisi tuna wivu kwa sababu siwezi nikamwonea wivu wakati mimi mtu nilishashinda kombe hili mara 4 mfululizo. Yeye ajitahidi msimu huu kwa sababu yeye akishinda ndo atafika hiyo mara 4, hatovunja rekodi. Atafika katika hii ndani ya miaka hii 10. Mimi nitakuwa nimechukua mara 4 mfululizo.
Miaka 10.
Hey, katika hii ndani ya miaka 10. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi sina cha kujifunza wala kunia wivu kwao, zaidi tu ya kuwafundisha wao kwamba hizi mechi zinachezwaje.
Wamesema wanafanya usajili wachezaji wawili tu. Kwa unavyokiangalia kikosi cha Yanga, wanastahili kusajili wachezaji wawili tu.
Wenyewe wasema watauponza wakisajili wachezaji wawili kwa sababu kile kikosi wao wanajidai kwamba ni kizuri. Chemistry nzuri, sijui nini. Sawa, kama proposal ya mwalimu, kwa sababu kutokana na wastaafu wamewajaza, dirisha dogo huwezi kupata mchezaji mwenye quality kubwa. Zaidi zaidi utapata hivi vichezaji vidogodogo, aongeze tu hao wawili kama waongeze mfuko wa pension pale katika timu yao, lakini dirisha linalokuja ndo afanye pige brush kubwa kuwatoa wale wazee waweke vijana ambao wataweza kuleta chachu ya ushindani ya nini wa hii ligi yetu. Sio kwamba kumfunga unamfunga mtani wako Simba kwa mazabe mazabe mauzauza, alafu unajinadi ni timu kubwa. Hakuna timu kubwa ambayo inajinadi kufunga mauzauza. Wakifika kwenye mechi za kimataifa wanaenda wanachukua tatu huko, wanashinda kuja kushinda huko, ndio hivyo pato papato. Waweze tu kuwekeza kama Simba anavyofanya, amewekeza kwenye mpira, anacheza mpira unaonekana, si ugenini si wapi. Hiyo ndo mpira unavyotakiwa.
Na International umetisha sana.
Asante sana. Ila nyuma mwiko hakuna kitu, ala hakuna mpira. Waache ushirikina. Ushirikina ufai. Namsalimia tu bibi wangu wa Morogoro, bibi yake Faisal, na ndugu yangu Abdulaziz yuko Morogoro. Nawapa salamu sana.
Bwana, hizo ni salamu. Utaacha comment yako kwa kitu ambacho amekizungumzia International hapa Lauzinho. Utaacha comment.
Na kuna kitu kimoja tu niwaambie tu matajiri wangu, mabosi zangu, mkaribie tu katika ofisi zetu. Unajua sasa hivi sisi tuna ofisi zetu, sasa hivi ni watu wa kuuza magari. Kwa hiyo karibie tu kwenye ofisi zetu za Mwenge pale, Anda Auto Limited ndio ofisi yetu, tuwakaribishe kuuza magari ya Shacman. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wakubwa, watu wenye magari yao, watu wenye magodauni ya magari, watu wa logistic, tunawakaribisha sana Anda Auto Limited waweze kuja kununua magari yetu. Ni matruck na matipa tunayo na mbalimbali. Watembelee tu website au mtutafute mimi inbox.
Bwana, umetisha sana.
Asante sana.